Content, uko na wazazi sijui nini, unasema nini? We msichana unatuibisha na wacha kujifanya. Ulikuwa unataka kwenda viral, umeenda viral. Are we together, my dear? Umetaka kwenda viral, that's what you wanted. Because even mimi, I have even videos ni vile nili delete because hazikuwa zinaleta shangwe. You can go and buy Pampers, ukuje tuonyeshe, uvae, uweke hata mavi ndani, utuonyeshe that ulikuwa unakula mkundu. So nothing like that. You are just unatudanganya. 5 years doing in that house kukula mkundu. Why you not going? Alafu unatuambia una savings. You are trying to kucheza na mind zetu bana. Anyways, tushakuona sasa. Anyway, tushaenda viral. That's what you needed. But let me tell you, you're gonna regret it. Si utakuja ku regret, my dear, and utakuja hapa kwa 4 TV kulia. So don't think you are stupid. Umetufool ni sawa, tumekubali, tumekusikiza, but wacha kutufanya wajinga. Yaani nilikuwa nimekasirika vibaya, wewe nikushika inaweza kurarua sana.
Na wewe pia ni Mkisii mwenzake na umesema ya kwamba ulikuwa, by the way, nikiangalia wewe unajiita Cynthia Nyash. Nyash, kumbe ulikuwa na content pia ya kusema ya kwamba unakula mkundu na Mwarabu na pia ulikuwa unavaa diapers.
Mimi, yes, I did, but I was not posting on TikTok. Nilikuwa nafanyanga on Facebook. I did on, nilikuwa nafanyanga nikiongea na but ni delete. Nilikuwa na delete this video because nilikuwa nasema siku asinaleta shangwe. Those who follow me on Facebook, I'm called Lucia Nyanduko Mochama. Yes, on TikTok was Cynthia Nyash. I had videos but ni delete. Sasa sina videos, niko na videos kama sita peke yake. So huyu msichana hasa kutudanganya. Mimi nilikuwa ngadi na Pampers, nilikuwa ngadi unaweza vaa na nikufanyie video na nikwambie unaona sasa, lakini the real sense hakuna kitu kama hiyo. So huyu msichana acha kutudanganya, acha kutupima na acha kukuwa na kiburi. One day, one time you will come here to 4 TV. Wacha nikwambie, sijui siku leo ni tarehe ngapi? Tuko 26 of July. Kama bado utakuwa kwa huyo Mwarabu na bado unaendelea kusema hizo vitu, msichana utarudi tu hapa na sisi je tutakupea macho. Tutakupea macho kwa sababu sahi unadanganya. You are just lying to us. Hakuna kitu kama hiyo. 5 years unakula mkundu, you are just there kutuambia nini? Umeenda ukanunua Pampers, ukuje you fool us that no nini nini. Watu wameamini Pampers yenyewe, ako na Pampers hadi umevaa. You can't do that. Nani afanya fanya hivyo? Soso ndio tuone ni ukweli. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe wacha kutupima bana. Anyways, now ndio tu aina anabu attention omo kusiti yango tebe. I can even speak in my language. Aina anabu.
Ongea.
Hello wapendwa, mambo imeharibika, kumewaka, Wakisii wamekasirika ile mbaya. Kwanza especially wale ambao wanafanya kazi Gulf, Saudi Arabia, wamemkasirikia huyu msichana ako hapa anajiita mkundu wa Gulf. Hey, shame on you. Imagine, ili nikuelezee kidogo uweze kushikanisha hii story ilitoka wapi na ni kwa nini amekasirikiwa njia kama hii. Ameonekana kwa mtandao akipita-pita akichanga pesa. Akiulizwa pesa ni ya nini? Naenda kununua Pampers pamoja na mafuta ya Vaseline. Kuna nini? Ninadinywanga simu tu. Amepeana simu tu mpaka sasa hivi mahali amefika hakuna break hata kidogo. Ni yeye na choo, ni yeye na choo. Kama si karibu na choo avae Pampers. Aliochiwa akasimama mpaka akaonekana akaonyesha Pampers amevaa. Sasa akawa anatafuta Pampers, anatafuta pesa ya kununua Pampers. Kisha na maana wenye wanamdinya huko Gulf hawampei hata pesa ya Pampers. Akiulizwa vipi mshahara nayo si unafanya kazi unalipwa, eti sipewi. Chameni, nani mjinga kiasi hicho? Nani anaweza akawa ni mjinga kiasi hicho? Pesa wafanya kazi eti satumwa kwa mama yako. Wewe wadinywe simu tu, waharibiwa mwili wako na hakuna kitu unapata. Nani anaweza kawa mjinga kiasi hicho? Naenda kukuachia hii video kwanza uiangalie, uweze kuwa na maswali mengi kama hayo. Vile unasikia anaulizwa hivyo, utakuwaje careless njia kama hiyo mpaka ufanye vitu kama vile unafanya hivyo? Hebu sitaki kuzungumza mengi, nishakupatia flow ilitoka wapi mpaka usikie Wakisii wamemkasirikia huyu ambaye anajiita mkundu wa Gulf staili kama hiyo. Hebu msikilize ndio niweze kukuelezea zaidi yale ambayo yanaendelea, manake hapa aibu mpaka sasa watu wanajiuliza, kwani wasichana wetu wanapoenda Gulf, hizi ndizo vitu wanaenda kufanya huko Gulf ama wanaenda kufanya kazi kweli? Hii ni kuharibu jina kwanza kwa wale wenye wameenda Gulf kufanya kazi.
Sasa wazazi wanaangalia wanashangaa, na wangu walienda Gulf, haya ndio yenye anafanya huko. Hebu muone kwanza, hebu ona kile ambacho kinaendelea, ndio tuongee.
Yes, wacha nimuongeleshe kwa Kikisii kwa sababu ako hapa. Aye baba Diana tenda kobori. Ase amang'ana ayo gokwana. Nobomaene ogokwana?
Ee gaki.
Obomaene ogokwana. Gwatebire nobwate abaibori tari bo? Eh? Nobwate abaibori, nobwate bamura bamino, nobwate chianti chiao, onde taiyo ochire inbox buna 40 akobori, onde taiyo ochire inbox yao okoboria eke ngeke kegende ase omotandao.
Alright, gata translate. Hebu translate huko chini tafadhali. But endelea, but ongea ongea in Kisii. I see even her whole demeanor change, by the way. Her whole fucking demeanor change.
Onde taiyo okoboriri nki kegenda to nki gokwana ase omotandao.
No.
Onde taiyo kabisa okoboriri.
No.
Number one, umenidanganya. Number two, huwezi niambia una cousins, una hata mtu mwenye wanakujua kutoka kwenyu kwang'ainire, kwang'ainire. Kwang'ainire. Not unless abaibori bago bakwete. You na nabo mind about your brothers and sisters, lakini me not unless abaibori bago bakwete. Kwang'ainereire. Number two, kera ogoteba ng'a tobwati savings for 5 years, etima momino kware gotomera nini abana nini nini obokora gwatong'ainire. Number three, inki bono saa hii tianda koboria buna gwachete ase 40, naki otagete? Otagete gochangera ogende Kenya gose naki otagete?
Mi nilileta shida zangu.
Kwana Ekegusii, ntagete onkwanere. I need you to respond back Ekegusii.
Nilileta shida zangu.
Tumekusikiza, sawa, ni shida zako.
Yeah.
So tumekusikiza. So still nogenderete oenderete gotong'aina. So iga bwasi kwagorete Pampers, okagora Pampers gotoroki because kera gototebia Pampers, when you kera okogora Pampers in Arabic countries unanunuanga ikiwa na packet, they don't give pieces. They don't. Mimi nimeshughulika na mtu and I was even taking care of an old person nikiwa na Pampers. So either in that house kuna mzee, kuna mtu mwenye unafanyia caregiving, mtu mwenye ni mzee, wananunua hizo Pampers wanaleta because nimewahi fanya mambo na caregiving. So they go those Pampers that they were just in the house. Nilikuwa na panguzanga huyo mzee na I can even kuweka, kuvaa, kujipima because let me tell you this, number one, bado umetudanganya. The Pampers you are having there, it's not your size. So why are you lying to us? Even if it's stretching, it's not your size, msichana.
Things are boiling nicely.
Msichana.
By the way, Cynthia, by the way, Cynthia, thank you for coming over here.
Pampers you are having there, it's not
Let me tell you something that was sent to me yesterday, Mkundu wa Gulf. Nikwambia hii VOO TV si ya kuchezewa and the god of VOO TV is never to be played with. Mkundu wa Gulf, you are a caregiver. You are looking after a very old man in that house, and that one nimekuuliza. Huyo Mwarabu ambaye umesema amekuwa akikudinya for 5 years is how old? Umesema ni 78 years old. Huyo hata energy, hata mboro haisimami. Huyo ni mzee ambaye umekuwa ukivalisha diapers and those are his fucking diapers. You have exposed yourself on my own fucking platform, you fucking goofy. But listen to me very carefully. Things are boiling very nicely because today is the day of the truth. That's why I brought you here. Not because I'm stupid, but because I'm way intelligent than you are. By the way, your cousin is here. Unajua msichana anaitwa Joanne?
No. I don't have any cousin.
Your cousin, Your cousin is here.
No.
And pia, listen, there is someone from your village who also inboxed me, my sister. Kule umetoka. Hebu kumbusha hata umetoka wapi tena? Kisii.
Ogembo.
Did I tell you that VOO TV, 95% of my support system has gone to the Kisii community? And you thought with this smartphone, with the internet, you thought there is no one that is gonna recognize your face. Cynthia, kuna kitu amekwambia. Cynthia, kuna kitu amekwambia. Since Cynthia ameongea, even your whole demeanor has fucking changed. Nini unataka kuambia Cynthia?
Sasa naweza mwambia nini? Unajua kila mtu, let her think the way
Wait, one minute.
Ngoja, ngoja, ngoja. No, Cynthia, I know.
One minute. I'm gonna tell you.
Cynthia, ngoja. Wacha ongee. Na by the way, Wakisii mnaongeanga na speed ya 10x. But endelea, tulia. Najua pressure imepanda. Kaa hapo Cynthia. Cynthia, thank you. Ulikuwa umesema ulikuwa Facebook, ulikuwa na content ya kudinywa matako na ulikuwa unakuja na Pampers za Mwarabu. Okay, Mkundu wa Gulf, what do you want to say?
Okay, wacha nimalizie because niliitwa kitambo. Wacha nimalizie.
I know.
Thank you so much for TV. Usini block, thank you so much because maybe kitu inaweza nihappenia. That's the yani siwezi kuja hapa kujichafulia jina, sijui ni content ama nini. Let me tell you the truth. Mimi nimekuja kwako. I don't Sikukuja na hao watu wengine ama nisikize comments nini nini. Mimi tena sijakwambia Unichangie.
We are voting.
Wait, wait. Sijakwambia unija, yani hiyo nimekuambia vile na feel, yeah, vile na feel. At least mi hata sitaki anything. At least in case maybe nikipata shida fulani, you are aware of that. That is it. Wacha waongee, wacha wafanye anything, but okay.
Mkundu wa Gulf.
Nimekuelewa.
2 more minutes as you go.
I need to go. It's okay. Hata hivyo nimechelewa, but
Mkundu wa Gulf, our conclusion to the story is this. The 78-year-old man that you claim has been fucking you for 5 years is not your husband, is not your boyfriend. No. Huyo mzee ndio ule mzee ambaye umekuwa ukimchunga. I'm telling you there is someone who knows you so well and she sent me the whole intel. You have been a caregiver in Saudi Arabia for 5 years. Hakuna a 75, a 78-year-old man ambaye anakukula mkundu. The diapers that you're showing here, si diapers zako. Those are diapers that he wears. A 78